Basi Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Naomba kwamba Mungu akakubariki na kukuinua zaidi. Basi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kuweza kujoin na kuweza kufuatilia ya mafunzo. Najua kwamba utabarikiwa siku ya leo. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, naomba ukaweze kunipa kidole, ukaweze kusubscribe na pia ukaweze kuandika comment na Mungu atakubariki. Leo hii nataka nikufunze ndoto ambazo unapoziota zinakuzungumzia ama zinakueleza ya kwamba umerithi laana. Unapoota hizi ndoto zinakuzungumzia, zinaashiria kwamba maisha yako kuna laana umerithi. Inakuonesha kwamba kuna laana umerithi. Kuna mtu ameshtuka, kuna mtu ameshangaa kusikia nikisema umerithi laana. Ndoto zinakuzungumzia hali unayopitia. Ndoto itakuonesha chanzo chake. Kwa hiyo usipuuze ndoto. Hivyo unapoota hizi ndoto zinakualert, zinakwambia hey, umerithi laana. Kuna laana ambayo inakupiga, inafata maisha yako, ni ya kurithi. Sasa mahali kuna laana utapata hakuna kufaulu, kuna failure, kuna failure, hakuna kufaulu. Mahali kuna laana utapata upinzani mkali, utapatana na vikwazo. Kuna upinzani mzuri, kuna upinzani nzuri, ila kuna vikwazo vingine vinakuja kukumaliza. Mahali kuna laana utakutana na ugumu, ugumu kwa kila jambo unalofanya. Sasa ndoto ya kwanza inakuonesha umerithi laana. Ni ndoto ambayo unaota ukiogelea kwenye maji machafu. Iwe ni mto, maji ni machafu; iwe bahari, unaota ni maji machafu; iwe ni ziwa, unaogelea kwenye maji machafu. Basi hii inakuonesha kwamba umerithi laana. Kwa hiyo maisha yako utakumbwa na matatizo na ugumu mwingi. Ya pili, ndoto ya pili, ukiota ndoto hii ni ndoto ambayo unaota ukiwa unazunguka uko kijijini, umevalia mavazi ya kitambo, mavazi yaliyochakaa, unakaa ni kama mtu ana shida. Inaashiria nini? Inakuonesha kuna laana umerithi ya kukurudisha nyuma. Kama ulikuwa mfanyabiashara utafilisika. Kama ulikuwa unafanya maendeleo fulani utakuta kwamba hautakamilisha. Jambo lingine inakuonesha umerithi laana ya umaskini. Kwa hiyo kuna umaskini utaupitia ambao hata wewe itakushinda kuelewa kwa nini unapitia jambo hilo. Ya tatu pia utapata kwamba unapitia kile tunaita failure, kuto kufaulu kwa kile unachokifanya. Ndoto ya nne, ukiota ndoto hii inakuzungumzia umerithi laana. Ni ndoto ambayo unaota, unaona ukiwa mgonjwa. Wewe unajiona kwenye ndoto ukiwa mgonjwa. Basi ndoto hiyo inakuzungumzia umerithi laana ya magonjwa. Umerithi laana ya magonjwa. Kwa hiyo maisha yako utakuta unapitia magonjwa uliyoyaona kwa watu fulani kwenye familia yenu. Unapitia maradhi na maumivu maishani kama yale ambao watu fulani kwenye jamii ama kwenye ukoo wamewahi pitia. Chunga sana. Ndoto ya nne, unapoota ndoto hii na kuonesha ya kwamba kuna laana umerithi. Ni ndoto ambayo unaota ndotoni, unaona umekatalika na watu, watu wanakuchukia.
Unaona uko rejected. Ukienda mahali watu hawataki chochote kukuhusu, ukiwa mahali watu wanakufukuza ama wanafunga mlango usipite, ama wanakuondokea. Sasa ndoto hiyo inaonyesha kwamba umerithi laana ya kuchukiwa. Maisha yako utachukiwa, hata ufanye kizuri utachukiwa, utende mema itakuwa ni ubaya kwa wengine, utachukiwa. Kwa hiyo angalia sana unapoona hiyo. Na jambo lingine pia inakuonyesha umerithi laana ya matatizo na ugumu maishani. Ukichukiwa basi utakuwa na ugumu mwingi na matatizo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, sio jambo la kupuuza. Alafu ya mwisho kwa leo ni ndoto unayoota unazuiliwa kwenda mahali fulani. Unaona askari wanakuzuilia kupita, unazuiliwa. Mtu unayemfahamu anakuzuilia usipite. Basi hii sio nzuri. Inaonyesha kwamba umerithi laana ya kudumaa, yani stagnation, laana ya pale pale na kucheleweshwa maishani. Ukiwa umezuiliwa huwezi songa, huwezi enda popote. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba kuna laana ya kuzuiliwa kuleta mabadiliko mazuri maishani, kuleta maendeleo maishani. Unazuiliwa usilete mafanikio, yani maisha yako isisonge na ukaona matunda na matokeo ya kile unachokifanya. Basi mwana wa Mungu, mimi nakuombea ya kwamba Mungu akakufungue. Maana Biblia inasema tumeokolewa, tumekombolewa kutokana na laana. Kwa hiyo Yesu kifo chake msalabani iliweza kukufungua. Kiri ukombozi wako, tamka ukombozi wako, mwamini Mungu kufunguliwa kwako, usibebe mzigo usiopaswa kubeba. Kwa Yesu peke yake kuna tumaini. Hadi kipindi kijacho, huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Kumbuka, ukombozi wako ni uhuru wako. Shalom.